Binti wa Kahaba. Sehemu ya 4. Ilipoishia, Baba Harry taratibu alijongea mlangoni ambapo na yeye alipochungulia nje alitamani iwe ndoto lakini haikuwa hivyo. Akamgeukia Vivian na kumwambia, "Tumeisha Vivi. Endelea." Nje waliona watu wengi kiasi, na wengi walikuwa ni majirani zake na Vivi, na kati yao akiwepo mjumbe na mwenyekiti wa kijiji, na ndio walikuwa wanagonga mlango. Vivian alimuuliza Baba Harry, "Hawa watu wanataka nini asubuhi yote hii? Sijui Vivi, hapa nimechanganyikiwa kabisa. Nadhani Mama Harry amegundua nipo huku ndio akaamua kuja na kijiji kizima. Yaani nimefumaniwa na uzee wangu wote huu jamani, ui, nisamehe mke wangu." Baba Harry alianza kulia kama mtoto. Vivian akamwambia, "Wewe mzee, nitolee uchuro hapa sasa. Kama ulikuwa unampenda mke wako ulikuja hapa kufanya nini? Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Wanagonga sana." Vivian alimuuliza Baba Harry ambaye alikuwa kama amechanganyikiwa. Walishindwa kuelewa kabisa watu wale wanataka nini asubuhi ile. Vivian aliangalia amfiche wapi baba yule, lakini hakuona kabisa, na wakati anaangaza macho pale ndani akiwa anatafuta pa kumficha Baba Harry, sauti kutoka nje ilisikika ikisema, "We Vivian, fungua mlango, usingizi gani huo? Nusu saa nzima tunagonga." Sauti ile iliwazidishia uoga Baba Harry na Vivian wakawa wanakimbia kimbia mle ndani huku wanapishana kama wendawazimu, mara waende kona hii, mara kule, mara Vivian asogelee mlango na kutaka kufungua, mara aache, yaani ni fujo mle ndani, ni kama walikuwa wamechanganyikiwa. Baba Harry alipiga mahesabu akaona begi kubwa la nguo na lililosheheni nguo nyingi sana, na alipoangalia begi lile aliona linamfaa kujificha. Alitabasamu na pasipo kujiuliza mara mbili alifuata lile begi akamwaga zile nguo zote chini. Kisha akajaribu kuingia kwenye begi lakini akashindwa. Vivian alipoona vile akili yake ilifanya kazi haraka haraka pale pale akapata wazo, akamwambia Baba Harry, "Jikunyate pale kwenye kona alafu nikufunike na hizi nguo, hakuna atakaye kuona kwa sababu watajua ni nguo zimeandaliwa kwa ajili ya kwenda kifuliwa." "Sawa Vivi." "Sawa mama, wazo nzuri sana," aliitikia Baba Harry kisha akajikunyata ukutani. Vivian akamfunika na yale manguo yote yaliyokuwepo kwenye begi, kitendo kilichofanya Baba Harry asionekane. Sasa ikawa inaonekana furushi la nguo tu. Vivian baada ya kuona amemstiri mtu wake, alivuta pumzi ndefu kisha akauendea mlango na kuufungua. Baada ya kufungua mlango alikutana na balozi wao ambaye alimuuliza, "We Vivian, usingizi gani huu? Tumekaa hapa nusu saa nzima." "Sikusikia balozi, samahanini sana. Sasa mbona unasimama mlangoni, hutaki tuingie ndani?" "Hapana, karibuni," Vivian alijibu huku anawapisha, kwani alikuwa amesimama mlangoni kama kuwazuia wasiingie. Waliingia watu watano na wengine wakabaki nje pale. Ndio Vivian alizidi kuchanganyikiwa kabisa, asijue watu wale wanataka nini. Alianza kutetemeka, akahisi huenda wameshajua kuwa Baba Harry amelala pale. Walipofika ndani, Vivian alienda akasimama karibu na lile furushi la nguo alipomfunika Baba Harry. Balozi akamwambia, "Mwanangu, mbona hukai alafu unaonekana kama una wasiwasi sana? Kaa, usiwe na wasiwasi, sisi kuna habari tumekuletea hapa." "Habari gani hiyo Vivi?" aliuliza kwa udadisi. Mama mwingine akadakia na kumjibu, "Itakuumiza sana lakini usihofu, ni mapenzi ya Mungu, pia utalelewa vizuri wala hautapata tabu yoyote." "Una maana gani mama, sijakuelewa?" "Mama yako hatupo naye tena, na maelezo zaidi utayapata mwanangu. Mama yangu amekufa." Vivian hakuamini, alilia sana na walijaribu kumtuliza bila mafanikio. Wanaume wakatoka wakawapisha wanawake wachache waingie kwa ajili ya kumtuliza Vivian, huku wengine wanalia wakiwa nje. Kelele zilitanda eneo lile. Ndani ya muda mfupi palishafurika watu toka sehemu mbalimbali. Waliingia wanawake kadhaa wakawa wanamtuliza mtoto yule ambaye kwa sasa amebaki yatima. Na wakati yote haya yanaendelea, Baba Harry alikuwa ndani ya yale manguo. Vivian alilia sana mpaka akapoteza fahamu. "Mama Nancy, fungua dirisha hilo alafu hayo manguo hapo chini yaondoe yaweke kwenye hilo begi hapo," Aliongea hayo Mama Juma huku ananyooshea kidole lile furushi ambalo Baba Harry amejificha mle. Baba Harry aliposikia maneno hayo moyo ulimpasuka, akajua sasa muda wa kuumbuka kwake umewadia. Mama Nancy alichukua lile begi na kuanza kukusanya zile nguo na kuzipanga kwenye begi. Baba Harry hakuwa na ujanja tena na aliona bora ajitokeze tu. Mungu wangu, mbona kama mtu kafunikwa hapa wajameni, nguo zinatikisika. Mama Nancy alianza kulalamika. Mama Juma akamwambia, Mama Nancy, acha mbwembwe, kusanya nguo, kuna kazi nyingi hapa, hii nyumba ina msiba, kunatakiwa usafi wa hali ya juu hapa. Mama Juma na wamama wengine watatu waliokuwa bado wanampatia Vivian huduma ya kwanza hawakuamini alichokuwa anakisema Mama Nancy. Wakati wanabishana walishangaa kuona nguo kweli zinatikisika na mara. Itaendelea he. Press like kama umeipenda na unataka iendelee, pia maoni, ushauri ama chochote kile unataka kunambia, karibu.